Bana, wananchi mna balaa.
Sana.
Yaani mnavunja vunja tu rekodi.
Umeona?
Yaani hajawahi kutoka mtu, nyewe mmetoka.
Na tunasemaje? Sio kila mmoja anaweza akaja kutamba katika maeneo haya. Sio kila mmoja anaweza akapata alama tatu na goli tatu kwenye uwanja wa Pamba. Dar es Salaam Young Africans pekee ndio timu ambayo inakwenda sasa kuweka rekodi. Inakwenda kuvunja utawala wa Pamba Jiji. Pamba Jiji katika uwanja wao, man of the match ya kwao, alama tatu uchukui. Hii ndio timu ambayo tulivyokuwa tunalalamika, wengi mmeona, tulikuwa tukisema Yanga ratiba inambana. Yanga anacheza leo, kesho anapumzika, anaingia uwanjani. Wachezaji wamechoka, fatiki, majeruhi wamekuwa wengi. Tumewaambia, angalia mapumziko tuliyoyapata muda mfupi. No Dube, no Depu. Unaweza ukawa ndo ushindi mkubwa na wa Yanga ambao Yanga imeupata ugenini.
No Dube, no Dupe, no problem.
No Dube, no Depu, no problem. Tunapata alama tatu. Na mimi nikwambie,
Na hawajajua kwamba wewe ni ndugu yake na Damaro.
Na Damaro. Na nikwambie kitu kimoja. Paka mimi nakuja hapa, wasiwasi wangu mkubwa ilikuwa ni sehemu moja. Kama angepata nafasi Hamisi Abdalla, kiungo fundi, kama mnamfahamu, ashawahi kuhudumu Simba pale, lakini yuko Pamba. Mimi ndo nilikuwa namhofia, lakini sio Kevin Nation. Lakini nilikuwa najua kama Hamisi atapata nafasi, sisi hapa tupate alama tatu. Lakini baada ya kumuona tu Kevin Nation amepewa nafasi namba 6, nilishukuru Mungu, alhamdulillah. Hakuna kiungo fundi ambaye nilikuwa namuogopa kama Hamisi Abdalla. Huyu ndo mchezaji wa Pamba Jiji ambaye alikuwa anakuja kukichafua.
Wanasema ni kama Allan Okello yule ambaye mlikuwa mnamtaka wananchi, ni huyu sasa.
Starboy ndo huyu hapa, na ameweza kuwaonyesha jeuri yake. Assist 3, yeye ndo amekuwa mchango mkubwa, sisi tunakwenda kupata alama tatu. Nani aliwahi kufanya kwenye uwanja huu? Hakuna. Kwa hiyo tunawashukuru wachezaji, tunawashukuru technical bench kwa kuendelea kutufanyia kazi iliyokuwa bora. Tuambie yule Msukuma anaendelea kusukuma gurudumu la Yanga na linakwenda mbele. Ngosha Zedon.